Za mashinani za chama tawala cha UDA zikikaribia, baadhi ya viongozi wa chama hicho katika kaunti ya Mombasa wametoa wito wa umoja kama njia mojawapo ya kukiimarisha na kuona kuwa kinasalia imara hata baada ya uchaguzi wa mashinani kufanyika. Washirikishi wa chama hicho katika kaunti ya Mombasa, Omar Samor, amesema kuwa UDA inapaswa kuwa katika nyumba moja wala sio kuwa na mirengo tofauti kama inavyoshuhudiwa katika kaunti ya Mombasa. Kadhalika wametaka uongozi wa chama hicho kuhakikisha kuwa uchaguzi huo wa mashinani unakuwa huru, wazi na wa haki. Kauli yake imeungwa mkono na Mildred Odinga ambaye ni mwanachama wa UDA Mombasa, akitaja kuunga mkono serikali jumuishi maarufu broad-based government, ila wametaka chama cha ODM kuwapa nafasi wakati wowote Rais William Ruto anazuru Pwani. Uchaguzi wa UDA katika kaunti ya Mombasa umeratibiwa kufanyika mnamo tarehe 12 mwezi huu.
And let's stand with each other by the grace of God so that the Lord will bless our nation. We are one nation, the 44, 42 communities of Kenya. We are all one. It doesn't matter what tribe, but at least God wants us to love, appreciate, and stand with each other. So I pray for blessings for the coastal people, but especially that God, by His grace, will cause those young people not to harass others as we continue serving the Lord together here.
If the church is doing this, let also our government listen to what the young people are saying. There is a voice.
Mbali na taarifa